Nikusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Leo tuna ishara tatu unapoziona jua uchawi wa hali ya juu unashambulia maisha yako ndotoni. Unapoona ishara hizi tatu, jua uchawi wa hali ya juu na watu wanaotaka kuharibu maisha yako wapo wanashambulia. Tunamhitaji Mungu ili aweze kutusaidia. Wengi leo hatupati matokeo kwa sababu giza limetutanda na shetani ametengeneza malango ya giza kwenye maisha yetu. Ndoto hizi tatu si za kupuuza. Ndoto ya tatu, ndoto ya kwanza, unashangaa kitu chako kimeibiwa. Kusoma Yohana 10:10 inasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Labda ni nini kimeibiwa? Ni simu, ni nguo, ni gari, ni begi, ni mtoto, ni kiwanja, ni nyumba, ni nini? Kwa kila unachokiibiwa kina maana yake rohoni. Ni pikipiki, unaweza kukuta ni ndoa inaibiwa. Ni nyumba, unaweza kushangaa mume wako anaibiwa. Ni jiko, mke wako anaibiwa. Unaweza kushangaa ni simu, mahusiano yako yanaibiwa. Ni nguo, heshima yako inaibiwa. Ni kiti, nafasi yako inaibiwa. Ni begi, huduma yako inaibiwa, au vipawa vyako vinaibiwa. Ni gari, hatima yako inaibiwa. Ni mtoto, baraka yako inaibiwa, au nyota yako inaibiwa. Lakini mbili, ni mtu unashangaa anakuua, anakushusha au anakuangusha kwenye ulimwengu wa roho. Ukiona hivyo, basi ni uchawi unataka kukuondoa kwenye nafasi au kukupotezea maisha au kutaka kukushusha na kukuangusha kwenye jambo fulani. Hiyo ni la kiroho, la kiuchumi au la mahusiano. Ndio unatakiwa utafakari hasa ni nini ulichokuwa unaomba au ni vita gani unapambana nayo. Tatu ni ndoto. Unashangaa unaziniwa au unafanya zinaa au mapenzi ya jinsia moja, au unazini na ndugu zako, au unazini na wanyama na wadudu, au unazini na ndege na bata na kuku. Hayo yote ni shetani anataka akudhalilishe, aibe hatima yako, achezee future yako na tengeneze giza kwenye maisha yako. Kuziniwa kwenye ulimwengu wa roho ni kuchukuliwa nuru yako, kupachikwa tabia chafu, kuweka roho za uzinzi ndani yako, lakini pia kukufunga baharini ili wewe kila wakati unapotaka kufanikiwa alafu unachukuliwa kile kibali na nuru yako. Wengi Mungu anapotaka kuwainua, unashangaa siku hiyo anaota anaziniwa, au ulikuwa unataka kupata tenda, au ulitaka kupata kazi, au ulikuwa umeitwa kwenye interview fulani. Unapozini tu unashangaa kila kitu kinaharibika. Ni nini? Shetani ametengeneza mlango na daraja la kuwa anatumia kuvuta kila kitu chako. Unachohitaji hapa duniani, usiwe ni mtu mwema kwa kitu kinachoitwa mapepo na mashetani. Unachotakiwa ni uvae sura ngumu kama ya alimasi mbele ya gumegume shetani, kwa kumpinga na kupinga hila zake zote, kwa kuwa tayari kusimama katika sala zote na maombi na neno na imani, ukivaa silaha zote za Mungu na kuhakikisha sasa hauwi ni mtu mnyonge. Kumbuka hapa duniani ukiwa mtu mnyonge, usiyejiamini, usiyemwamini Mungu na kutembea katika misingi yake, utakuwa ni kila wakati unafeli. Wengi kwa sababu ya dhambi, wengi kwa sababu ya maisha machafu, wengi kwa sababu ya kutoamini, wengi kwa sababu hatumpendi Mungu, majanga yanatukuta. Lakini leo ukibadilika, ukamwamini Mungu, ukawa tayari kuishi maisha matakatifu, unaweza kushinda na zaidi ya kushinda. Naitwa Apostle Johannes John. Napenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.